Zitakuwa bayana siri.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaim bihuquqillah ma daqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'd. Mheshimiwa wageni wetu wapendwa, mliohudhuria kutoka nje ya nchi yetu ya Tanzania na wale waliohudhuria kutoka ndani ya nchi lakini nje ya mkoa wa Dodoma. Hao tunawakusudia ndugu yetu Khalifa mkuu wa Tariqatul Alawiya Tanzania, Sharif Al-Habib Sayyid Ahmad Ibn Alwi Al-Muhajir, atala Allah baqaahu fi khidmati al-Islam wal muslimin. Ndugu yetu kutoka nchini Kenya, mwanazuoni wetu Al-Habib Sayyid Muhsin Ibn Ali Badawi, karibu sana nchini Tanzania, lakini katika makao makuu ya nchi Dodoma. Ndugu yetu na khalifa mkuu wa tarika Shadhulia East Africa kama sikosei, ndugu yetu Fadila Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Ashadhi Al-Yashmi, akramakullah. Mheshimiwa Sheikh wetu na mwenyeji wetu, Sheikh wetu wa wilaya ya Chemba, ndugu yetu Sheikh Said bin Uthmani Chara, ndugu yetu Sharif Afdal kutoka Manyara, Sharif Jafar Sagaf kutoka Kenya, na tunaye hapa Amiri Lulu yupo. Mwenyeji wetu hasa mahali hapa, ndugu yetu Sheikh Idi Kimanja na ndugu yake Sheikh Abubakar, mjumbe wa baraza la masheikh wilaya ya Chemba, masheikh wote, Sheikh Kusoma ambaye umesomesha na somo lako limeeleweka vizuri, Sheikh Abdul Wahid Kamal Khan, mjumbe wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Dodoma, Ibn Sheikh Uthman bin Sheikh Shabani Karimi, taasisi kubwa ya Mahwa Islami pale Tanga. Wanatarika wote, wazee wetu wapendwa mahali hapa, kina baba, kina mama, wanamwili wote wa tarika mbalimbali, Kadiria, Shadhulia, Alawiya, Tijania, Nakshabandia, Askaria, Nagawia wa hadi wajana. Ndugu waandishi wa habari wote mliohudhuria, mkiwemo Al Bayan Online TV, wanafunzi wenzangu, niseme salamu qawlan min rabbir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi Wabarakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu au rehema na amani kipenzi chetu Nabii Muhammad, Nabii Muhammad alladhi nahnu bisadadi, mtume ambaye sisi leo tumekusanyika hapa tukaacha majambo yetu, shughuli zetu, harakati zetu za mchana kutwa bila mapumziko, na hata tukauzia usingizi na kuketi pengine na familia zetu na kuchunga mali zetu, tumemwachia Mungu kwa ajili ya Mtume Muhammad. Hatukufanya hivyo ni kwa ajili ya heshima kubwa na utukufu mkubwa alikuwa nao Nabii Muhammad.